Kumekucha na makucha yake, au sio jamani? Nipo na Chris Flavors pamoja na Saidi Haji hapa tuzungumze mawili matatu. Kubwa zaidi ni machungu ambayo wa East Africa wanayo baada ya kukosekana katika album ya soundtrack katika filamu ya The Lion King. Soundtrack yenyewe inaitwa The Lion King The Gift, ambayo imesimamiwa na Beyonce, yeye ndio executive producer. Ameshirikisha wasanii mbalimbali wa Marekani kibao, lakini vile vile wasanii wa Afrika, kutokana na kwamba hii ni filamu animated film ambayo ina story ya Kiafrika na story yenyewe imetokea zaidi katika East Africa kwa maana ya Serengeti, au sio? Sasa baada ya kutangazwa majina ya wasanii ambao wapo katika album ile, kikweli imeonekana kama vile hakuna haki imetendewa kwa East Africa, kwa sababu hii ni story ambayo inahusisha sana East Africa, lakini pia kuna maneno ya Kiswahili, hakuna matata, Simba, Rafiki, Pumba na maneno mengi ambayo yapo katika filamu hiyo.
East Africa tumekosekana, yeah.
Na majina ya wasanii ambao wameshirikishwa katika album hiyo wapo kibao wa Nigeria, Yemi Alade, Wizkid, Burna Boy, Mr Eazi, nani mwingine?
I think ndo.
Kuna wengine wapo hapo, Shatta Wale wa Ghana, kuna Busiswa wa South Africa, Munshali nani sijui South Africa vile vile, lakini wa Nigeria ndio wengi yani, afu wengi wamejirudia rudia pia track kadhaa, unaona eh?
Yeah, ile Ghana. Yeah, wamerudia kwenye tracking tofauti tofauti.
Sasa imewasikitisha sana kwa kweli, sio wasanii peke yake, hata tu audience, mimi mwenyewe nikiwemo, kuona kwamba imekuwaje wasanii wa East Africa wasiwepo katika project hii. Sasa kuna sababu kadhaa ambazo nadhani tunaweza tukadiscuss hapa kabla ya kusema reaction ya wasanii wenyewe wa East Africa kuhusiana na hilo.
Yes.
Yeah.
Unadhani kwa upande wako Chris, nini hasa unadhani sababu ya sisi kukosekana katika album ile? Unadhani kwa sababu hakuna wasanii wenye nguvu hiyo?
Kwanza nilizungumza jana hapa kwenye story tulikuwa tumefanya, nikasemaje kwa advantage ya tu Kiswahili kusikika mle, tayari ilikuwa inatubewa moja kwa moja. Acha tu mazingira kwamba story yenyewe ilikuwa inahusu East Africa, kutumika tu Kiswahili, nchi ambazo zinazungumza Kiswahili of course zipo kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki. Lakini sio kwamba hatuna wasanii wazuri ambao wanaweza kufanya zaidi ya walichofanya ama kama wanachoenda kufanya kina Burna Boy na wengine kutokea Nigeria. Tunao wasanii hao na wapo wenye uwezo mkubwa na kuweza kufanya maajabu mengine makubwa kabisa. Nilichogundua, yawezekana pengine tatizo kwenye masuala ya branding. Wasanii wetu pengine wameshindwa kujibrand na hizo kupata ma connections ya kuweza kupata michongo kama hiyo, kwa sababu naamini Beyonce pengine anavyotaka kuja kufanya kazi na wasanii kutokea Afrika hatoki tu, lazima kuna management ambazo zitakiwa kutana nazo na vitu vingine kama hivyo. So imekuwa pengine ni changamoto ya baadhi ya wasanii wetu kuweza kufahamika kutokana na pengine wameshindwa kujibrand. Angalia wenzetu hawa kina Davido, sijui kina Burna Boy, kina nani, wanapambana sana katika kukuza brand zao, kubrand brand zao zionekane kubwa zaidi, umeona? So inawezekana ikawa ni sababu moja wapo, kwa sababu siamini kama kwenye masuala ya talent ama hakuna wasanii ambao wanafanya vizuri East Africa. Hilo sio kweli kwangu mimi, naona liko sawa. Kuna wasanii wengi wenye uwezo mkubwa, lakini pengine tulichokosa ni hicho connections na masuala ya brand za wasanii wetu. Unajua tumepambana sana kutengeneza brand nje, lakini kimataifa zaidi nadhani tunakwama hapo.
Okay, Haji una mtazamo gani?
Yes, mimi nafikiri kuna jambo hapa ambalo kiukweli hili limekuwa kama kikwazo, na hata last time tulikuwa tunazungumza kuhusiana na wa South Africa, aka aliwahi kuzungumza kwamba kwa nini nchi ya Nigeria inawapiga bao sana, na hata ukitazama hawa wasanii wenyewe ambao wamefanya kwenye hiyo nini, kwenye hiyo wa Nigeria ndio wengi sana.
Wanaija ndio wengi hapo.
So unaweza ukaona kama kitu ambacho kinafanana kama ambacho tumediscuss siku ile, ni namna ambavyo mziki wa wenzetu umekuwa mkubwa sana tofauti na mziki wetu. Na ukizungumzia ukubwa wao wa muziki unarudi pale pale, tunatazama kwa nini sisi Tanzania tunafeli. Na of course ukijaribu kulitazama sasa zaidi ni kwamba unajaribu kuona sisi pengine hatuna kitu chetu ambacho kinaweza kikatutambulisha. Chris amezungumzia kuhusiana na management. Yes, management ni sawa, lakini sometimes sio lazima wewe utoke mbele uende kujitangaza kwamba mimi bwana ndo msanii fulani, natokea nchi fulani, sasa hivi nataka kitu fulani. Hapana. Ukifanya tu kitu kizuri kinatembea na watu wanakiona. Kwa hiyo juhudi za wenzetu zimeanza kuonekana muda mrefu sana na kuona hata ngoma zao zinasikilizwa na mastaa wakubwa sana duniani. Kwa hiyo haikuwa ngumu hata wao pia walipokuwa pengine wanakaa kutazama, sasa tunaenda Afrika, tunataka kwenda kufanya kitu hiki na hiki, tunawatazama wakina nani. Haijalishi Beyonce amekuja East Africa kuja kuchukua labda mazingira kama haya ya Serengeti na nini, eti kwa sababu hapa kuna wasanii lazima afanye nao, bali hao wasanii wana kitu gani ambacho Wao pia kitawastua. Kwa hiyo ndio hivi. Mimi nadhani ni aina ya muziki wetu ambao tunafanya, sio muziki ambao unaweza ukatufikisha mbali na ukawastua hata wasanii wengine wakubwa kama ambavyo wamefanya kwa wasanii kama wa Nigeria na wasanii wengine katika mataifa mengine.
Nadhani tutapingana sana na wewe hapo Haja, kwa sababu ulichokizungumza ni kwamba wasanii wa Afrika, wa East Africa hawana nguvu, nyimbo zao sijui ni nini.
Labda kama yeah, mwenye naweza niongezee kitu hapo. Yeah.
Hilo sio kweli, kwa sababu tuna wasanii wengi sana wakubwa hapa, wengi sana, yani Tanzania kibao, yani hata Diamond simtaji.
Yeah.
Unaona, Kenya wamejaa wasanii kibao, Uganda wamejaa wasanii kibao ambao wanastahili kabisa kuingia hapa, na kuna wana power ile ile sawa na wasanii wa Nigeria waliokuwepo.
Yeah.
Tofauti tu ni hiyo kwamba wenzetu wamepata mashavu kule, wameweza unajua kikubwa kilichopo hapa mimi ninachokiona na ni cha ukweli kabisa ni kwamba Nigeria wamesambaa sana Marekani.
Yeah.
Wapo kuna wale wanaitwa executives, wale ambao wako katika label ambao wanaweza ku suggest nani. Kwa mfano, mtu ananitafuta mimi bana, Sky anatafuta dogo anayefanya jingo sana. So mimi nitafuta wale na wafahamu mimi, sio?
Yeah.
Yeah.
Sasa kuna mtu anaitwa Efe kwa mfano. Huyu jamaa ni executive producer wa Davido, na mara nyingi amekuwa akilink sana na wasanii kati ya wasanii wa Afrika na wasanii wa Marekani.
Yeah.
Yeye ni Mnigeria, unategemea akiulizwa na mtu atamtaja Mtanzania au atamtaja East Africa?
Haiwezekani.
Haiwezekani. Lakini vile vile kuna mtu anaitwa Alex Okosi, huyu ni president na vice, ni rais wa MTV Africa, ni Mnigeria. Na unaona kwamba MTV Base siku hizi ni wa Nigeria peke yake. Kwa hiyo ile connection, hawa jamaa wametawanyika sehemu nyingi sana. Ndio maana nakuleta katika point ambayo Gosby leo ameniambia.
Yeah.
Ameniambiaje? Kanitumia message. Anasema, Sky, nimeona ile post yako ya Lion King IG. Kweli ni kwamba wana East Africans ambao wako nje hawatoi mashavu. Mimi nikamwambiaje, au hawana power ya kutoa recommendations, nikimaanisha kwamba hatuna wasanii wengi, watu wa East Africa ambao wako Marekani
Yeah.
Yeah.
ambao wanaweza wakaulizwa labda, kwa sababu Beyonce hakuna msanii nadhani wasanii wachache sana nawafahamu katika wale.
Kabisa, yeah.
So akaniambia sasa hapa kwa urefu, akasema East Africans diaspora, yani wa Afrika Mashariki ambao wako nje ya nchi kama Marekani, Ulaya na kwingine, East African diaspora huwa hawatoi haya mashavu kwa wana East Africans wenzao. Kuna kipindi I did something, so nikajichomeka kwa jamaa mmoja ya BET. Alishangaa na msumbua sana kwenye email, akasema mbona kuna Mtanzania yupo hapa, ina maana haumjui au? Nilibaki kushangaa, Wagana wa Nigeria hata azaliwe wapi, kama kuna deal lazima awape watu wake kwanza, and they are so proud of their countries unlike us. You have people like Tunji Mniger yuko RCA, unaona RCA ni record label kubwa sana,
Yeah.
Yeah.
ni Mnigeria yuko pale.
Sana, yeah.
Kwa hiyo recommendation yoyote ndani ya label ya RCA, tunataka msanii wa Afrika nani aingie hapa, atawataja wasanii wake kutoka nchi yake.
Yeah.
Usitegemee opportunity ije asiache kumpa Wizkid au Davido. Biggs Taitai yuko Roc Nation, went to Niger in 2016 looking for artists. Unajua nani aliwapeleka? A Nigerian guy ambaye yuko Roc Nation. He was the one aliyesababisha mpaka Ice Prince akapata interview Power 106 Breakfast Club.
Yeah.
Sisi wabongo East Africa ni in general wapo, ila hawajitambulishi kama ni wabongo East Africans na hawatoi mashavu kwa wana. Yupo huyu jamaa anaitwa Tumabasa, head of urban music wa YouTube. Kabla hapo alikuwa MTV, then akaenda Spotify as a curator wa playlist inaitwa Rap Caviar. Na huyu AY aliniambia juzi, akaniambia AY, Sky, hebu mtafute huyu jamaa, kasoma Magu, ni Mnyarwanda, kasoma Magu wilaya iko Mwanza sekondari.
Okay. Ah, say.
Yeah, kwa hiyo ni kama ni Mnyarwanda lakini anaijua bongo vizuri. Ndio huyu anamuongelea Gosby.
Gosby.
Na huyu jamaa sasa hivi yuko Revolt pia ya Diddy.
Yes. Spotify. Okay. Yeah.
Unaona, nadhani hiyo ndio kazi ya mwisho sasa hivi, lakini pia na kazi nyingi nyingi kama hizi, sababu wenzetu sio lazima uajiriwe sehemu moja.
Sio mchezo, say. Yeah.
Yeah.
Unaona, akasema States huwa wanagombana kuweka ngoma za wasanii wao humo. Playlist kubwa sana kwa wapenzi wa Spotify wanaijua, it has over 11 million followers. Jamaa huyu ni Mnyarwanda, ila sijawahi kuona hata siku moja akitoa hata shavu kwa msanii wa East Africa au kumpa deal kama kuwahi kumpa mtu mchongo sijui. Tusimtafute mchawi kaka. Disney wenyewe wanaletewa tu final product. Umeona eh?
Yeah.
Disney hawatujui sisi wa Afrika.
Yeah.
Wao wanapewa recommendations.
Sure.
It's like kama mfano niliotoa mimi.
Juzi kuna rafiki yangu anaitwa Kinyi aliniomba watu watano wanaofanya sauti ambao hawajulikani.
Yeah.
Mimi nikaangalia watu nawajua ndio nikamlink naye. Unaona? Sasa ndicho ambacho kinatokea pia huko kwamba hawa wanaoulizwa, tunataka soundtrack ya Lion King iwe na sound ya Afrika vile vile. Unadhani wasanii gani wanafaa kuwepo katika album? Sasa anayeulizwa ni Mnigeria, atamtaja Vanessa, atamtaja Victoria Kimani, atamtaja Sheebah Karungi wa
Hawezi. Hawezi.
Ni ngumu sana, ngumu sana.
Uganda. Haiwezekani. So that's the deal kwamba sisi tuko powerful.
Yeah.
Yani mziki sisi tunauweza, tuko vizuri.
Oh yeah.
Na mbaya na uzuri zaidi ni kwamba sisi tuna advantage katika hili swala la The Lion King.
Kabisa.
Ile lugha ambayo inatumika ndio wasanii wetu wa Kenya na Tanzania wanaitumia.
Lugha ya Kiswahili. Yeah.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba sisi tunafeli kwa kutokuwa na wawakilishi wetu kule center connection.
Connections hizo sasa. Connections tunakosa. Yeah.
Sasa tunafanyaje?
Okay. Na nakumbuka kwanza nikurudishe hapo, nakumbuka TI alikuja hapa kwenye Fiesta. Sikumbuki ni mwaka gani ile kuja hapa kwenye show, tamasha la Fiesta.
Yeah.
Baada ya kutoka hapa alienda kufanywa interview kwenye ile Power 106, kwenye ile The Breakfast Club na kina Charlamagne na kina nani. Kitu ambacho alikiongea kwanza, alikuwa surprised kuona Tanzania ni nchi. Wao kule wanafikiria kuna watu wanaamini leo Afrika ni kama nchi moja tu ipo tu, yani inaongozwa hivyo, yani Wamarekani, kuna Wamarekani wanaamini hivyo.
Yeah. Okay.
Yeah.
Hawaelewi kama kuna nchi nyingi zinajitegemea, si kuna Nigeria na nchi gani. Na nchi ambayo inafahamika zaidi ama iko maarufu zaidi kwenye entertainment siku ya nini ni Nigeria. Hilo liko wazi.
Nigeria.
Mpaka kina Charlamagne baada ya kuangalia interview, nakumbuka kuna interview tunakuja kufanya na Davido. Davido alipata nafasi kwenda pale, anavyoizungumzia Nigeria, yani tayari watu wengine wako wanatamani sasa bwana holiday inabidi niende Nigeria kidogo nika have some fun, nile good time na vitu vingine kama hivyo. So unaona hawa jamaa mbali na kusema wamejaa sana huko ugaibuni ama Marekani, wamejitahidi sana kuibrand nchi yao, kusambaza utamaduni wao. Yaani kuifanya mtu leo ukizungumza Nigeria anaona kama ndo Afrika nzima. Yaani kuna watu wanaamini hivyo. Ukitaja Nigeria basi hakuna nchi kubwa ama yenye nguvu kama Nigeria. Sasa hilo ni tatizo kubwa ambalo litaendelea kutudidimiza wana East Africa, wa South Africa kama wanavyolalamika AKA, ingawa kidogo South Africa wana wafadhali kwa sababu tumeona wanapata mashavu mengi, ma concert makubwa mengi yanafanyika kule kwao, wasanii wakubwa wanaenda, pako vizuri.
Yeah, kwao kule pako vizuri. Kwa mfano hiyo kitu kingine, AKA pia alifanyiwa interview, nadhani ilikuwa ni Sway.
Yeah.
Sway akawa na mrifaa kama msanii wa Afrobeat, Afro pop.
Yeah.
Unaona? Akasema no, AKA akamrekebisha akasema unajua unaposema Afro pop zaidi ni West Africa.
So hayuko. Yeah. Yeah.
Unaona? Lakini sisi South Africa tunafanya muziki tofauti, tunafanya hip hop, tunafanya nini. Kwa hiyo ni kasumba ambayo imejengewa kule Marekani kwamba wasanii wote wa Afrika wanafanya Afropop.
Yeah. Yeah. Yeah.
Of course tumeamua tuikubali hiyo, lakini kikweli sio kwamba wote tunafanya Afropop.
Kabisa.
Sisi tunafanya Bongo Flava, hatufanyi Afropop.
Sure.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo ni lazima hiyo kuipigania kwamba guys, ukienda Tanzania muziki wanaofanya ni Bongo Flava, sio Afropop.
Yeah. Yeah.
Afropop ni muziki ulioanzishwa na kina Femi Kuti huko, unaona, wa Nigeria, unaona.
Sure.
Yeah.
Kwa hiyo ulichokisema pia ni kwamba wasanii wengi ama mastaa wengi wa Marekani wakitaka kuzungumzia muziki wa Afrika, reference yao inakuwa ni Nigeria.
Nigeria. Nigeria.
Yes. Sasa hiyo ndio inatuponza.
Tatizo hilo.
Okay, by the way, umezungumza pia sasa kuhusiana na hiyo connection na nini. May crash point yangu kwamba inawezekana sio kweli sio kwamba Watanzania
Tuko vizuri, yani tusijidharau.
Yeah, we are good man.
hatufanyi mziki mzuri. Yes, tunafanya poa. Umemtaja kuna mtu amenaniwa hapo, umemtaja mmoja kati ya watu ambao wamesoma hapa hapa nchini Tanzania.
Nyarwanda huyo jamaa. Yeah.
Yes, lakini pia wana mashavu makubwa sana mbele. Nafikiri sasa hawa ambao wamepata nafasi ya kufika pale wenyewe wasiwe nyuma sana, yani wajitokeze mbele kwa ajili ya kupigania taifa. Hiyo pia kitu kingine, au kupigania East Africa. So unaweza kukuta kuna mtu pengine ana mashavu hayo makubwa kama ambavyo tumekuwa tukizungumza sana. Simtaji huyo jamaa kwamba pengine ana naniu anawakunjia wasanii wasifike, hapana, lakini kumekuwa na tamaduni hizo kwamba wabongo wengi hatupendi mwingine asogee. Yani inaweza katokea chance hapa na nini, wewe ukaulizwa alafu ukazingua tu, yani hivyo tu inatokea. Kwa hiyo sometimes tuwe na roho kama za wenzetu ambavyo tunaona wa Nigeria wanasapotiana wenyewe kwa wenyewe. Hata sisi ambao pengine kama kuna Watanzania au wa East Africa ambao wako mbele, wakiona mashavu basi wawasaidie pia, au wawe front kuwataja wasanii ambao wanafanya vizuri na tusogee. Hiyo inawezekana inaweza ikawa njia mojawapo Watu wakaingia kwenye maeneo mengine makubwa kama haya.
Yeah, hiyo ni nzuri kwa sababu pia kumekuwepo na malalamiko baadhi ya wasanii hapa hapo wanafichana white yani.
Yeah.
Kwa mfano mtu anamjua mtu yuko MTV, sio?
Yeah. Mchongo anakausha, yeah.
Anakukaushia kwamba anataka yeye tu ndio ngoma yake icheze.
Yeah. Sure.
So hiyo ipo pia katika local level, lakini kwa hicho ulichokisema, wale waliopo huko katika sehemu za maamuzi wajaribu sana pia wakipata nafasi kutupa mashavu pia.
Nafikiri tatizo lingine ambalo linasababisha haya yote, inawezekana pengine wasanii wetu wanapata michongo hii. Kwa mfano, leo hii kumchukua msanii ambaye anafanya bongo, labda tunampa nafasi bwana, leo ufanyiwe interview pale The Breakfast Club. Tatizo ni lugha tena, unakuta interview haiwezi kufanyika. Kwa hiyo unakuta kuna baadhi ya changamoto ambazo pengine zinatu limit ama zinatupa mipaka baadhi ya maeneo kuyaogopa kuyafikia kutokana na pengine kuumbuka lugha, kwa
Kutokana na lugha.
By the way, kuhusu
sababu huwezi kwenda pale Charlemagne utamueleza nini, uanze kumpigia broken yako.
Wasanii wengi sana wa hapa Tanzania itakuwa ni shida.
Yeah. Ni shida sana, umeona.
Of course wapo ambao
lakini
Yeah.
wanaweza.
ukitazama hawa wasanii ambao tunawataja sana sana wa Tanzania ambao wameshafika kwenye hizo level za kimataifa na pengine tunawatazama kwamba wao si ajabu wangeweza kukaa kwenye hiyo mchongo, issue ya lugha wanaongea na tunaona wanaenda mpaka kwenye hizo interview kubwa wanazifanya.
Ni wachache wanahesabika.
Hawajawahi, hakuna, usitake, no, let's make it clear mzee.
Hakuna aliyewahi kwenda kufanya interview kubwa. Yeah.
Hakuna msanii wa Tanzania ambaye ameshawahi kwenda kwenye hizo interview. Hata wa East Africa alienda nani, King Kaka peke yake.
King Kaka, imagine.
Unaona? Hizo interview unazosema ni high level interview mzee.
Kubwa sana, kubwa sana.
Achana na hizi unaoenda sasa ameenda wapi anahojiwa.
Yeah.
Wameenda yani au kwanza wasanii wa Afrika kwanza hawafiki 10.
Yeah.
Wa Afrika kwa ujumla ameenda AKA, Wizkid, Davido, Nasty C, hao yani nazungumzia Power 105 pamoja na Hot 97
Davido, Nasty C, Ice Prince. Yeah. 97.
Yeah.
pamoja na Sway in the Morning.
Yeah.
Hizo ndio show tatu za hip hop ambazo ukienda, kwa mfano alienda Cassper Nyovest, yani ukienda yeye ni kama vile sijui umeenda wapi yani.
So mchezo.
Oh yeah.
Kwa hiyo sio mchezo. Kwa hiyo kwa Tanzania of course Diamond akienda atajieleza, anaweza kujieleza kwa sababu tumeona interview za Kiingereza akifanya.
Yeah.
Vanessa sana, Vanessa ndio mayai kabisa, yani it's easy, unaona.
Vanessa hiyo iko wazi kabisa hiyo.
Yeah.
Japo sio wote ambao wanaweza si tu kwanza kupata hiyo connection, lakini pia lugha, unaona.
Yeah.
So tuangalie hiki ambacho wasanii wamesema. Hasa wa Kenya, wasanii wa Kenya wamekuwa wakali sana katika hili. So kuna mpiga gitaa wa Sauti Sol, Fancy Fingers, amesema this is the Lion King New Africa album with soundtrack of the new Lion King movie. For a movie whose concept is fully based on the Kenyan Tanzanian scenery, use of Swahili phrases and references, you would think they would at least consider artists from this region and not focus on artists from one country region. Hapa anachozungumza kwamba hii ni album na ambayo ni soundtrack ya filamu hii ya Lion King ambayo mazingira ya kutengenezwa kwake yamehusisha Tanzania pamoja na Kenya, na vile vile kukuwapo na maneno ya Kiswahili kama hiyo rafiki, simba, pumba na vitu kama hivyo, kwamba kwa hiki basi tungefikiri ilikuwa ina make sense kwamba wangewafikiria wasanii katika eneo hili.
Yeah.
Believe me, I have nothing against the artists picked. If anything, I'm happy for them. Kwamba asionekane kwamba labda anachukia wao wasanii kuwepo, anawapenda na anawaheshimu sana. But it's a lifetime opportunity that you can't pass by. Yani shavu kama hili ni la maisha ambalo kikweli ukilipata hauwezi ukalipuuzia. I'm very much against the people who decide to present Africa with artists from one country region. Ndio yale yale kwamba yuko na tatizo na wale watu ambao wameamua kuwatumia hawa watu kuwakilisha Afrika hii ya East Africa ambayo inakuwa inaonekana katika movie.
Yeah. Yeah.
Akaandika akasema kuna matata, kwa sababu msemo mkubwa sana unaotumika katika hii filamu, hakuna matata.
Hakuna matata.
Kwa hiyo sasa kuna matata.
Alafu hata Kylie Jenner by the way aliutumia Kylie Jenner kwenye Instagram.
Alipost yes kwenye Instagram yake.
Kylie Jenner alisema hakuna matata.
Umeona? Yeah.
So kuna matata.
Hakuna matata. Kuna matata.
Sasa kuna matata yani. Si wao wanasema hakuna.
Yeah.
Sasa kuna matata kwa sababu ya
Huku kuna matata.
Yeah.
hili. Or maybe I'm being petty.
Yeah.
Would love to hear your thoughts on this. Kwa hiyo amesema labda mimi naonekana labda na mind vitu vidogo, napenda kusikia maoni yenu.
Yeah.
So watu wengi wamefunguka kama Vanessa. Vanessa kaongea Kiswahili kwa sababu hakutaka kuongea Kiingereza, awape kodi watu.
Yeah.
Najua unaona Vanessa huyu anatuponda, unajua zile. Kaondoa uhusiano na wasanii wakubwa wa Nigeria.
Yeah. Okay.
Nini akasema hii kitu ni biashara poli, na wapopo wapo na interest zao. Wote wanajua filamu iko set in East Africa na kihalali tungestahili kupata kanafasi. Kanafasi nimependa.
Kanafasi. Sio lazima tuwe wote, at least mmoja basi
Yeah. Yeah.
Mmoja, yes,
ya
Sure.
akawakilisha.
kufutia machozi.
Yeah.
Lakini hatuna wanaotuwakilisha huko kwa executive wa Disney au kwa timu ya Beyonce, vile vile tulivyosema.
Yeah.
Isitoshe, wakipiga mahesabu kilali, watu wa magharibi wanatuzidi kibiashara kwenye ununuzi wa bidhaa na muziki ndani na nje ya bara la Afrika. Kihalali kabisa ingepaswa hii album ijae Kiswahili na masaundi ya pande zetu, lakini kwenye soko la kimataifa bado sisi wazito in comparison tu na watu wa magharibi. Wangepaswa kufanya research na to fully embody the essence of Simba, lakini ndio hivyo, na kiukweli ni misrepresentation na kuna matata, lakini ndio hivyo, soko linavamiwa. Shikeni la kwenu, ownership. Unaona eh?
Yeah.
Sasa Bien pia ni member wa Sauti Sol akasema, "F you East Africans, work hard.
Yeah.
This is not your uncle's movie. It's a business.
Yeah.
No pity party.
Yeah.
Everyone wants to eat. You better have something on your plate." Kwa hiyo yeye ameamua kuwapa makavu East Africa kwamba msilalamike, fanyeni kazi.
Silalamike sana.
Hii sio movie ya mjomba wako au kuhurumiana, ni biashara hii.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
Unaona? Huyu ni Avril akasema, ngoja sasa muone hata lunch ya East Africa itakuwa by the way, kwamba ka lunch fulani kama kakitokea kuzindua filamu hii, kama japo najua sidhani kama itakuwepo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Closer thing to a launch for us ni zile lions si hukutana nazo tukienda job asubuhi. But on the real, Magic Kenya brand, Kenya board, naona amewataja, nadhani huwa wanapigania masuala ya Kenya na utalii na kadhalika.
Yeah.
Nchakali akasema, wazeia ni kwamba album ya Lion King The Gift haihusiani kabisa na filamu ya Lion King ambayo mandhari yake ni hapa East Africa. Au sio wana wa East Africa hatujali kutoshirikishwa? Yaani wamekosa hata msanii mmoja wa East Africa wa kumpa shavu kwenye album. Haya, Mufasa Obina, umepata nini hapo? Hatuchangi mafaranga ila tumepiga dash. Vyote vyote vile kuna mtu katumia hela na influence kuweka Wanaija kibao kwenye hii album.
Kabisa.
Mungu ibariki East Africa, maana hata sisi tunastahili haya mashavu.
For real.
Unaona, Victoria Kimani yeye ameandika zaidi Twitter akasema, as much as we celebrate with our fellow Africans, the obvious exclusion of Kenyans hash mkato East Africans on this soundtrack is depressing. The movie was based on Kenya. Kidogo yeye amevutia zaidi
Cha kwake.
Wow, yeah.
Kenya, tofauti na wenzie ambao wame include pia East Africa, kwa sababu not is based in East Africa na Serengeti of course, kwa sababu kuna hiyo migration ya wanyama, sometime wanatoka Serengeti wanakwenda Masai Mara na kwingine, lakini ukweli ni kwamba East Africa kwa pamoja, hasa Kenya na Tanzania zilipaswa ziwemo katika hii.
Yeah. Nchi zingine, yeah. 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 Sure.
Na akamalizia akasema Diamond Platnumz nickname is Simba. Akaweka love Tanzania.
Yeah.
Unaona eh? So unaona jinsi ambavyo sio kitu kidogo, wasanii wakubwa akina Vanessa, Victoria Kimani na wengine imewauma kishenzi.
Yeah. Kabisa, ni jambo ambalo wanatakiwa kujutia kwa sababu hizo opportunity kuwa pia tu kwenye album ni kitu kikubwa sana, unaelewa zile. Tayari nazidi kuwatangaza na kuwafanya wawe wakubwa duniani kwa sababu unavyomtaja Beyonce kuna wasanii wakubwa ambao wanatamani kufanya naye kazi. Nakumbuka DJ Khaled alivyochukuliwa kwenye tour ya Beyonce. Uliona the way alivyokuwa anamizuka vibe, anaona kama is dream come true, yani ndoto imetimia kufanya kazi na msanii kama Beyonce.
Yeah.
Hasa mtu kama DJ Khaled ambaye anafahamika duniani, ana ukubwa, amefanikiwa, bado alikuwa na hamu sana kufanya kazi na Beyonce. Alipopata mashavu kama hayo ilikuwa ni furaha kubwa sana kwake. So imagine kwa sisi wa Afrika, wa Tanzania ambao tunapambana kupush muziki wetu, tunapata mashavu kama hayo ambayo wameyapata wakina Burna Boy na wasanii wengine kutoka Nigeria, ingekuwa ni jambo kubwa sana ambalo pengine lingetutoa sehemu moja kama industry kutupeleka sehemu nyingine.
Nadhani kama ambavyo amesema Bien katuambia ukweli mchungu, tufanye kazi, hamna namna, kwa sababu ni kwa kujituma tu tutaonekana naturally bila kupewa mashavu, bila kufanyaje,
Yeah. Yeah. For sure.
Kwa muziki wetu wenyewe ndo ufike, wafikie, yes.
wenyewe kwa nguvu, kwa nguvu.
Yeah.
Na sio muziki tu, lazima kuna jitihada vile vile za kufikisha huo muziki.
Na lakini mi nadhani pia kwa sababu unaona hii hapa nchi za Afrika Mashariki zimekuja pamoja, nadhani tuongeze zaidi kolabo zetu hapa internally kuliko kusema kwenda kufanya kolabo na wa Nigeria ambao tunazidi kuwa empower sana.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Yeah.
Unaona, nadhani ni muhimu sana tukawa na kolabo za East Africa kama tunataka
Yeah.
Kukuza huo muziki, yes.
kupeleka muziki wetu wa East Africa, sababu hapa hii ni vita ya pamoja kama wana Afrika Mashariki.
Yeah. Kabisa.
Tukijitenga, Tanzania ifanye peke yao ama Tanzania ende kuchukua Burna Boy kufanya kolabo, haikatazwi, lakini mwisho wa siku tunaendelea kuwa empower sana wa Nigeria ambao kwanza hata nyimbo zenyewe zetu hawazipigi kwao.
Hatuwezi. Yeah. Kabisa.
Yeah.
Mwisho wa siku ni kwamba Harmonize akimshirikisha Burna Boy, ngoma ina hit sana Tanzania.
Yeah.
Nani anakuwa na power zaidi?
Burna Boy.
Burna Boy anakula mashavu ya bure.
Yeah, kule kwao Nigeria sio kihivyo, kwa sababu wana ngoma zao.
Yeah.
Unakumbuka ile Big Brother Africa nikwambia nikuangalia siku ile DJ Exclusive alikuwa anapiga ngoma. Piga hits za Nigeria tu, alipiga Victoria Kimani kidogo akaikata kama dakika kama sekunde 20 hivi akaweka nyingine.
Hawachezi nyimbo zingine wale. Yeah.
Of course jamaa wana hits na nini, wanapenda vya kwao, na sisi ni muda pia kuwa wa binafsi kidogo.
Kabisa.
Okay, sasa umezungumza kuhusiana na hizo collab na nini. Diamond Platnumz nakumbuka aliwahi kuzungumza kuhusiana na wakati anazindua show yake ya Wasafi Festival 2019. Wakasema mbona sasa hivi hatukuoni kwenye zile nomination za tuzo kubwa, imepita BET, imepita Grammy, hatuja kuona. Yeye moja kati ya factor ambazo amezitaja ni pamoja na kwamba hana international collaboration ambazo zitamfikisha mbele zaidi au zitamfikisha kwenye mataifa. So najaribu kuwaza pia namna ambavyo umezungumza, unasema wa East Africa au sisi wenyewe of course tushirikiane ili muziki wetu uende mbali. Mimi naitazama kwa namna nyingine tofauti. Kwa mfano collab ambayo aliifanya Diamond mfano na Rick Ross na nini ilikuwa kubwa sana, na inawezekana isifike kwa ukubwa huo nchini Marekani, lakini kwa kiasi fulani inaweza katusogeza. Kwa hiyo sometimes pengine mimi naitazama hata hizo collab kubwa za kimataifa zinaweza zikatusogeza kwa namna moja au nyingine.
Tapishana na wewe tena hapo kwa kitu kimoja. Nakupa mfano halisi kabisa. Davido alikuwa nadhani hivyo Diamond alivyodhani, sio?
Yeah.
Akawashirikisha Meek Mill, Tinashe, Young Thug na nini.
Meek Mill. Yeah.
Ngoma zote zikabounce, zote. Hakuna hata moja iliyofanya vizuri Marekani.
Hazikwenda. Yeah.
Akarudi Nigeria, akasema hebu nifanye kama nilivyokuwa nafanya zamani. Hakumshirikisha msanii yoyote, sio tu wa nje, hata wa Nigeria.
Yeah.
Wakatoa kile if nini
If na nini ile nyingine,
Naifu kuna ile
call.
Fall na nyingine,
for yeah.
Yes.
hizo ndo zimempeleka Nigeria.
I mean duniani, yeah.
Kwa hiyo ndo zimempeleka Marekani, ndo mpaka Billboard.
Kwa hiyo dhana ya kusema watu wafanye collab za kimataifa ziwasogeze.
Hakuna formula.
Alafu
Yaani kimsingi ni kwamba hakuna formula.
yeah, nakumbuka AY alishai kuongea akasemaje, watu wanaona kama it's a big deal kufanya collab na watu wa nje, lakini wale jamaa wako hivi, yule tu kufanya naye collab unaweza ni hela nyingi sana kumlipa, lakini kuna swala la yeye hilo jambo lingine kupromote kazi ile ambayo mmeshirikiana kuifanya, whether ipate nafasi nchini Marekani na vitu, hiyo ni another deal.
Fanya muziki mzuri tu. Okay. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kuna deal mbili hapo inabidi zifanyike.
Okay.
Moja umlipe collab, deal nyingine ashiriki kwenye promo ya wimbo wenu.
Kufanya naye collab.
Wimbo kashirikishwa, ila promo nayo ni makubaliano whether yeye apromote ama asipromote.
Kama TI hakuwahi kupromote ngoma aliyoshirikishwa na P Square hata siku moja.
Umeona sasa? Yeah. So unaweza kaona pengine ni jambo kubwa sana ukizingatia
Sasa si nipoteza muda tu.
Yes.
unapoteza muda, unalipa hela nyingi,
Muda pamoja na pesa.
Kwa sababu lengo ni kwamba mashabiki wa TI pia wapate
alafu yeah.
Waone ya.
kama alivyofanikiwa nani Davido,
Yeah.
Yeah.
Yaani jamaa kiufupi hawana time na sisi.
Chris Brown kashare.
Yaani hiyo muda wa kusema si kupromote wewe hawezi kukupa kwa sababu anajua yeye ni mkubwa. So mwisho wa siku lazima umlipe, na uwezo ukasema unalipa hizo hela ni hela nyingi sana.
Yeah.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba muziki hauna formula.
Alafu unatumia nguvu kubwa.
Yaani Diamond anaweza akafanya wimbo wake tu hata utegemei mwenyewe
Yeah. Yeah.
Na ukaenda sana.
ukaenda Marekani kutokana tu na namna ambavyo walaba wataona una relate na kitu fulani. Techno same ameifanya ngoma zake mwenyewe zina hit Marekani.
Yeah.
Kwa hiyo collabo ni kwamba unaongeza tu fan base na vitu kama hivyo, lakini sio kwamba inakuhakikishia kwenda Marekani na vitu kama hivyo. Lakini turudi pale pale kama alivyosema Bien, tufanye tu kazi kwa bidii, hakuna namna, tusikate tamaa, tufanye kazi kwa kufikiria.
For real.
Sometimes unajua unapokuwa unakihitaji sana kitu unakikosa, lakini wakati mwingine unafanya let me do my thing, unashangaa baraka zinakuja zenyewe, au sio?
Yeah. Yeah.
Lakini cha muhimu ni kwamba wana East African, kwa sababu tuna relate sana katika culture, lugha na vitu kama hivyo, ni muhimu sana kutengeneza ka empire ketu. Na ndio maana katika collab, katika hiyo post kuna Vanessa alisema au tutoe na sisi album yetu nini, unaona eh? Yes, something like that.
By the way, kitu ambacho kinapigiwa sana makelele kwenye mitandao, mimi binafsi nakichukulia positive way kwa sababu sometimes tunaweza tukaamini kwamba labda Beyonce ni mtu ambaye amekuwa busy sana na anaweza asione hivi ambavyo tunaposti, lakini vinaweza vikamfikia kwa namna fulani, na ikimfikia yeye kwa upande fulani, muda mwingine inaweza ikasaidia hata next time tukapata mashavu pengine baada ya kuona jamaa tumelalamika sana na
Sema
Yani ni bora kulalamika kuliko kukaa kimya.
nini. Yeah.
Hata isipomfikia As long as tumeonesha tumejisikia vibaya. Kwa hiyo hiki ambacho kinaendelea, watu wanavyopost kama hivi ni vyema hata kama hakitafanya kazi, lakini najua kuna namna ujumbe utafika, sio moja kwa moja Beyonce.
Yes. Na kama sio Beyonce mwenyewe, hata kwa hawa jamaa wa Nigeria ambao
Hao wanaochukua hatua, kwa mfano, hao wanaotoa reference hizo, wanaotoa mashavu kama hayo, itawafikia na sometime watasutwa, watajihisi kusutwa kwamba lakini kwa kweli tulichowatendea wa East Africa sio sahihi katika hii issue.
yes. Sio sawa.
Nakumbuka Beyonce alivyoenda kuperform kwenye ile tamasha South Africa. So nakumbuka alikausha kupost ya kushare chochote kile.
Yeah, alikuja kushare baadaye.
Baada ya South Africa kulalamika sana, mbona unatuchukulia poa wakati umeenda India? Maana baada ya pale alienda India.
Siku hiyo hiyo.
Siku hiyo akapandisha kwenye Instagram yake.
Yeah.
Inakuwaje kuona maana sisi tumechukulia poa huja post. Mwenyewe baada ya kuona malalamiko kama yale aliweza kufanya, alipost nakumbuka baada.
Alipiga riposti za kutosha. Watu wakasema yani walifurahi sana.
Yeah, so yeah.
Kwa hiyo yanafika.
Kwa hiyo hata mimi na hope hii itamfikia.
Labda tuombe hilo. Lakini tusikate tamaa, kuna nafasi nyingi pia zinakuja. East Africa ni sehemu ambayo ina vitu vingi sana, so there is always a next time. Tukuachie pia wewe mwana SNS, una mtazamo gani kuhusiana na mjadala huu mzito wa East Africa kutoswa katika album muhimu kabisa ya The Lion King, The Gift, ambao Beyonce ni executive producer? So tupia comment yako na subscribe kama kawaida ili kupata taarifa nyingi zaidi.